Naitwa Palango Salum Abdul, ni mshabiki wa timu ya Simba Sports Club. Vitabu vya dini vinatufundisha la kwamba mpumbavu ni yule anaotoa lawama wakati wa matatizo. Tayari matatizo yametokea, Simba tumefungwa. Ni muhimu katika kipindi hiki tuwe watulivu zaidi. Mimi nimeona mambo kama matatu. La kwanza, tulikuwa na wachezaji ambao tayari wameshachoka, inaonekana Simba wametumika sana, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo nililiona kitaalamu, nimeona kwamba Simba tuna shida ya kocha kwenye kufanya substitution kwa wakati. Kuna wachezaji unaona wana underperform. Tofauti yake na Nabi ni kwamba Nabi asubiri timu ifungwe ndio afanye mabadiliko. Kocha unatakiwa usome mchezo, ufanye mabadiliko kwa wakati. Jambo la nne, tulikuwa na shida sana ya kukubadilisha nafasi zile kuwa magoli. Simba wamepata nafasi nyingi na hii mechi pengine wangeshinda 5 kwa hizo 2 au 4 kwa 2. Lakini la mwisho ambao wengi watapeleka lawama ni kwa golikipa. Mimi niseme kama niliwahi kuwa nafasi ya golikipa, niseme hana shida kwa upande wa golikipa, tumpe muda, ni bado ni kijana, tunatakiwa tumkuze na muona kama kesho anakuja kuwa kipa wa timu ya taifa yetu. Kwa hiyo ni muhimu wana Simba wawe na subira. Lakini la mwisho kabisa, ifanyike panga la kutosha. Kuna wachezaji tayari hawana hadhi ya kuwa kwenye timu ya Simba, hasa malengo tulionayo kufika nusu finali michuano ya kimataifa.
Kwenye ushindani nasema lazima matokeo yanatokea, kuna matokeo ya tatu. Kwa hiyo tokeo lolote linalotokea lazima shabiki kama shabiki huwa mvumilivu. Kwa hiyo kushindwa, kushinda na kutoa sare yote ni matokeo. Kwa hiyo tokeo ambalo litakuwa linatokea lazima mshabiki kama mshabiki huwa anakubali, kwa sababu ni mchezo wa mpira una matokeo matatu. Simba cha kwanza kocha anachelewesha kwenye kutoa sabu. Sabu anachelewesha. Unaangalia yeye anaangalia mpaka mtu labda achoke sana. Sabu ya kwanza atasaido Kibu Dennis ilikuwa ishaonekana kabisa kabla kipindi cha pili kwenye dakika 50. Lakini yeye akachelewesha kufanya sabu. Angalia alivyokuwa ameingia Boko, pressure jinsi ilivyokuwa inaenda golini.
Kwa jina naitwa Fudifaso, mimi ni mwenyekiti wa mashabiki na matawi ya Azam mkoa mzima Mtwara. Kwa hiyo hapo unazungumza sio tu shabiki, unazungumza na kiongozi wa mashabiki mkoa Mtwara. Kwanza tunafurahi kupokea matokeo mazuri kwa sababu ni jambo ambalo tulikuwa tunalitarajia. Msimu huu Azam tumewafunga ya Simba, huu ni mchezo wa pili. Ligi kuu tumewafunga mara moja, tukatoka sare mchezo mmoja. Leo tulikuwa tunakuja kwenda kuchukua tena nafasi yetu ya kwenda finali. Kwa hiyo sisi kama mashabiki, mimi kama kiongozi wa mashabiki na matawi ya Azam mkoa Mtwara, tunajisikia furaha kikubwa sana. Tunaenda kujiandaa kuelekea katika mchezo wa finali kule Mkwakwani Tanga. Kwa hiyo sisi tuna imani na kikosi chetu, kikosi ni kizuri, umeona kila mmoja amejionea ambacho kimetokea. Tunaamini kwamba huu ni mwaka wetu tunaenda kuchukua ubingwa kwa sababu sio mara yetu ya kwanza. Tunaamini tunaenda kuchukua ushindi na kuwa mabingwa Azam Sports Federation Cup mwaka huu wa 2023.